Mapungufu yetu ni madogo madogo sana, kocha ameona, atafanya kazi katika mazoezi, lakini hatuna mapungufu mengi sana.
Unazungumziaje mchezo wa leo kumfunga Namungo?
Kwa cha kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, pointi tatu muhimu. Cha pili, hatimaye leo tumefunga tena, toka tumefunga tu Mayele kaweka, alikuwa na deni na Namungo, na sisi kama Yanga tulikuwa tuna deni naye, hatujawahi kumfunga. Swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo umevunja rekodi.
Vibaya mno.
Mbio za ubingwa kwa Young Africa.
Mbio blaza, mbio. Sisi tayari mabingwa, anaebisha aje? Sisi mabingwa, anaebisha aje tubishane naye kwa hoja.
Lakini bado hujamalizana na mtani wako.
Mtani sijamalizana naye, amekwambia nani? Hapana, sio kweli. Tunamtaka aje weekend ijayo, wasitukimbie. Tunasikia oh, sijui sisi wa kimataifa. Sisi haituhusu wao wao, sisi sisi. Waje tarehe ile ile tarehe 30. Waje.
Ukipewa nafasi leo ya kumchagua mchezaji bora wa mchezo, umeutazama mchezo dakika 90, unafikiri nafasi yako utamchagua nani na ni kwa nini umeamua kumchagua mchezaji huyo?
Mchezaji wa leo kwangu mimi nitampa Jiza Morocco. Kaupiga mwingi sana, unajua majeruhi. Majeruhi katoka kwenye injury afu karudi na moto.
Niko na Mwananchi, game yenu imemalizika, mmepata ushindi wa goli 2-1 ambao ushindi mmeusubiri kwa muda mrefu. Kwanza unazungumzaje mchezo wa leo, na pili tarehe 30 mna kimbembe dhidi ya Simba Sport Club. Kuzungumzia mchezo wa leo, unaionaje Young Africans kuelekea tarehe 30?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa kupata pointi tatu muhimu. Ilikuwa ni lazima tupate hizo pointi kwa sababu mechi nyingi tumekuwa na rekodi mbaya dhidi ya Namungo. Kama unavyoona kila mechi tumekutana tunapata 0-0 au 1-1. Mechi iliyopita tumeambiwa tumebebwa, lakini mechi ya leo tumekuja kivingine. Tusiishi kwa rekodi. Rekodi zimewekwa zivunjwe, na ndio hivyo tumevunja rekodi, tumepata ushindi, tunamshukuru Mungu. Tumetuma salamu kuelekea mechi ya tarehe 30 kwenda kwa mtani wetu. Kitu kingine nitaomba mashabiki wa Yanga, kwa sababu ni mechi ambayo tuko nyumbani, si ndio wenyeji, tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunaujaza uwanja, tusitegemee Manara apite barabarani kutuletea kutuhamasisha tuje uwanjani. Shabiki jukumu lake ni kuingia uwanjani kusapoti timu yake.
Zungumziaje ushindi wa leo na dhidi ya Namungo?
Sio ushindi wa leo ni mnono, lakini ni kuwakumbushe tu kuwa Namungo wasiishi kwa kukariri. Utakumbuka tarehe 20 mwezi wa 11 2021 wali draw, na ukiangalia kabisa takwimu tumedraw, ikija 0-0 inakuja 1-1, ikija 2-2 inakuja hivyo, lakini sasa hivi nowadays tuko vizuri. Yanga ya msimu huu sio msimu uliopita, so ambao wanafuata pia wajipange, sio kwa hao tu waliopita, ni funzo kwa hao waliopita ambao walikuwa na kariri. Though kuna washangiliaji wa Yanga wengi walikuwa wanasita kuja uwanjani kwa sababu ya records ambazo zilizopita, lakini ukweli ni kwamba Yanga ya sasa hivi sio ya kucompare na Yanga ya iliyopita. Nowadays we are going good. So yani tujitokeze kwa wingi, tusiwe na hofu kuhusu Yanga yetu. Tuko vizuri, tumejipanga kama ulivyoona leo tumecheza vizuri, hakuna shaka yoyote.
Unawaambiaje mashabiki ambao walikuwa nyumbani mechi ya tarehe 30 na mtani wako, unazungumziaje?
I say cha kujifunza kwanza, kesho angalie, lakini pia tarehe 30 tusisite kuja. Mechi yetu tutacheza vizuri sana, lakini pia Yanga timu yetu iko vizuri sana, tuko vizuri sana kwa sababu ukiangalia records leo ni funzo kubwa. Tuna records mbaya na Namungo 112200. Ukiangalia 2011 2021 ilikuwa ndio ya mwisho ambayo tulidraw. Mwisho wa siku tukaambiwa tumebebwa na nini, lakini nowadays tumeprove wrong kuwa tuko vizuri and we are going good. So tarehe 30 tukutane, lakini tutakuwa vizuri sana. Tuko vizuri Yanga. So ambao kwa na hofia, kwa na worry kuhusu timu yetu, jamani njooni kwa wingi, timu yetu tuko vizuri. Ndio maana mwenyewe nimevalia. Nilikuwa toka mchana niko hivi. Oh, mnapigwa na nini? Nikamwambia no, we are good. So jamani mkuje kwa wingi.
Ukipewa nafasi sasa umchague nani man of the match mechi ya leo nani?
I say wengi wameupiga mwingi. Nikianza kumention nitakuwa nawakosea sana. Wengi wameupiga mwingi. Kwa hiyo nikianza kuanza nini itakuwa italeta dose. So just the team kama team tufanye kitu kizuri, endeleeni kutupa furaha mashabiki wenu. We are together. Yep.
Neno moja kwa mtani wako kesho anaingia dimbani.
I say ni sifuri kwa mwingi.
Hongera.
Thank you.
Kupata forward moja ambayo matata sana.
Sana tu.
Yaani ile Mayele kama ingekuwa iko Simba ni hatari sana.
Yeah. Hebu
Naongea safi, niambie.
Blaza, mambo vipi? Kwema.
Iko poa.
Bwana, goli la Mayele la dakika ya 9 tu ya mchezo unalizungumziaje ukiwa kama shabiki wa Simba na leo umekuja kuiangalia Namungo na Daya Young Africa?
Yaani professional yote, professional player anatakiwa vitu kama vile pale, kwa sababu professional anatakiwa afanye kazi yake. Yaani nishushe mkono gani huu au huu? Yaani professional yoyote vitu ambapo wanavyovifanya, hata sisi Simba tutavitaka vitu kama vile pale. Yaani yule Mayele hata kama anakuja Simba, yaani yule mtu mmoja hatari sana kwa sababu
anakujaje kwa mfano?
Unaofikiria wanaweza kukubali?
ngoja kwanza nikwambie. Kwani sasa hivi Mayele wako naye? Yaani Mayele kiufupi nakwambia ni ukweli. Yaani Mayele anaenda Barakane. Kama endi Barakane anakuja Simba, sababu Simba ndio kila kitu. Unavyoona sports, yani Simba kitu kizuri lazima kije Simba. Yaani yule Mayele kama endi Barakane anakuja Simba. Sikiza madamu nikwambie. Yaani mimi simshiki uchizi, mimi chizi, huyu chizi, mimi chizi. Mimi chizi mpira. Yaani mimi chizi mpira. Kwa sababu nakwambia kitu gani, mimi chizi mpira. Yaani vitu anavyofanya Mayele mimi navikubali kwa sababu Mayele mimi namfuatilia. Vitu anavyovifanya mimi navikubali.
Je, ukipewa nafasi umchague kati ya Mayele na mchezaji gani wa Simba unamfananisha kwa uwezo wao?
Kati ya Mayele mchezaji mwingine wa Simba, Osman Sako yuko juu. Yaani mimi nasema Mayele nimemsifia tu. Mayele mimi nimemsifia kwa sababu Osman Sako, ngoja kwanza, wewe usiondoke madam usiondoke.
Naomba niwaache, maana anatuharibia interview.
Kwa sababu Mayele kapiga goli mpaka mapaja kachanika, lakini kapiga goli kuipatia pointi Simba.
Anatuharibia interview.
Umeelewa? Kapiga goli mpaka mapaja kachanika. Ila mimi namsifia Mayele, vitu anavyovifanya nakubaliana navyo, anajua, ila sikubali.
Niko na shabiki mwingine hapa Young Africans. Kwanza unazungumzaje mchezo wa leo? Umepata goli 2-1, ushindi ambao umepiganiwa dakika 90 ndio zimezungumza. Mchezo wa leo unauzungumziaje na nani man of the match kwako na ni kwa nini umemchagua?
Mimi niseme mchezo wa leo ulikuwa ni mchezo mmoja mtamu sana ambao Yanga ndio ameonyesha uwezo wake kwamba achukui kombe hili kwa kutegemea misaada ya kubebabebwa. Anachukua kombe hili kwa uwezo alio nao. Kwa nini? Kwa sababu Yanga kila akija kucheza lazima awe na magoli ya akiba. Isipokuwa na magoli ya akiba yote yanafutwa, kwa sababu ukiangalia magoli mengine yamekataliwa. Lakini sisi tunasemaje? Sisi sio watu wa kulalamika na leo.